Mara tu baada ya kuruhusu timu nne ziweze kushiriki kuweza kuipata ngao ya jamii. Kwa hivyo kwa sasa ni ile ile, ni Simba pamoja na Yanga, mshindi wa kwanza na mshindi wa tatu. Kwa upande wa klabu ya Young Africans waliweza kushinda wakiwa nafasi ya kwanza na Simba waliweza kumaliza msimu wakiwa nafasi ya tatu. Kwa hivyo kitu hicho kinawakutanisha rasmi kuweza kukutana katika msimu huu mpya. Kwa hivyo basi nimekuandalia kikosi ambacho kitakuwepo katika msimu huu hapa, tukianza na hii ngao ya jamii katika upande wa nusu fainali ambapo anahitajika aweze kupatikana mmoja tu ambaye atakwenda kukutana na yule ambaye atashinda kwa upande wa Coastal Union pamoja na Azam FC. Kumbuka ni siku moja tu ambayo inawakutanisha hawa wote, anatakiwa izitoke timu moja kule itoke timu nyingine huku, ili kusudi tuendelee tarehe 11 kwenda kuiona fainali yupi atakayeondoka na ngao ya jamii. Kwa hivyo baada tu ya mchezo wa Simba pamoja na Yanga, basi moja kati ya timu inakwenda kulia kwa sababu kila mtu ana nia zaidi ya kuweza kuipata ngao hii ya jamii. Basi katika kikosi cha Young Africans leo tupo na wana Yanga, ebani ni hatari sana kwa upande wa Young Africans. Tukimuona Diarra akiwa golini kama kawaida, ni golikipa ambaye anaaminiwa siku zote. Amekuwa akipewa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, kwa hivyo atakuwepo kama kawaida. Pia kwa upande wa kikosi kizima wana mpango wa kuweza kuanzisha wakina Mwamnyeto, wakina Baka, pia Chadrack Boka atapata wasaa kuweza kuanza katika upande wa safu ya ulinzi. Kama kawaida tutamuona Chama katika upande wa safu ya ushambuliaji. Pia tukimuona Baleke, Mudathir Yahya Abbas pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatarajia kuweza kufanya makubwa. Aliweza kutoa ahadi kama unavyojua, alipiga simu katika ile ilikuwa ni Yanga Day, alitoa salamu, wape salamu kama kawaida. Basi kama kawaida Jean Baleke miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo siku hiyo katika kikosi cha kwanza ni Jean Baleke pamoja na Chama. Hao wachezaji watakuwepo kwa sababu hao wamewahi kuhudumu katika kikosi cha Simba. Kwa hivyo kwa mujibu wa taratibu zote wanaelewa kabisa Young Africans kwamba wanaijua Simba vizuri sehemu gani ya kuweza kucheza nazo. Kwa hivyo miongoni mwa nyota ambao wataanza. Kwa hivyo katika siku hiyo bwana tutamuona Aziz Ki pia miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo huo. Pia Mkude pia ni nyota aliyetoka Simba na pia miongoni mwa wachezaji pia katika siku hiyo watapata wasaa kuweza kuanza au kuingia katika kipindi cha pili katika mchezo ambao utachezwa kati ya Simba pamoja na Young Africans. Tukumbuka makocha wameshakwisha kuzungumza. Kwa upande wa kocha wa Young Africans anasema kwa sasa haifahamu Simba, haijui kabisa Simba kwa sababu wamebadilisha wachezaji. Aliweza kuzungumza kwamba anakumbuka pia kwa msimu ulioisha wachezaji waliokuwepo ni wakina Baka, akina nani, kwa hivyo wakina Inonga Baka hapo hao. Kwa hivyo kwa sasa haijui kabisa timu mpya ya kina Chamou Karaboue, wakina Joshua Mtale, wakina Jini au Wachazi. Kwa hivyo kwa sasa ni kitu kipya, anasema hawezi akaleta dharau, tofauti na maneno ya mashabiki wanavyosema kwamba Yanga wanakwenda kuwa mtu. Ama hakika kujaribu katika upande wa soka bana ni hatari, ila kwa upande wa Young Africans katika kikosi hiki ni kikosi cha mauaji, ama hakika itakuwa ni kivumbi na jasho. Katika upande wa mashabiki wa Simba watapata tabu sana katika kikosi hiki cha Young Africans, ni hatari sana. Moja kati ya kikosi chetu hiki hatari sana kikosi chetu. Kama wewe ni mwana Yanga basi kama kawaida tuko vyema kabisa, tuko pamoja. Endelea kusubscribe Jebisonpaultv kama bado hujasubscribe ili kusudi kuweza kupata updates zote za kimichezo. Na Jebisonpaul, tukutane muda na saa mwingine.